Tunasikia kubarikiwa sana kuwa na wageni katika nyumba ya Mungu. Taka twende moja kwa moja kwa neno la Mungu mchana huu wa leo, na nataka nizungumzie leo juu ya imani na kazi. Imani na kazi. Nataka tusome kitabu cha James wa pili mstari wa 14 mpaka 26, kisha tutasoma pia Waibrania 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Tutasoma James, kitabu cha James ama Yakobo 2 kuanzia mstari wa 14, kisha tutaweza kusoma sehemu nyingine ya maandiko na tutaweza kuendelea. Tuanze na James, tusome hapo kitabu cha Yakobo. Nataka nisome Yakobo, kisha tutasoma hiyo sehemu nyingine ya Waibrania. James kifungu ni cha pili, James chapter 2, tusome kuanzia mstari wa 14. Mstari wa 14 tutasoma mpaka hapo 26, tutasoma kisha tutaweza kuendelea. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani? Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Lakini hana matendo. Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yuuchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini hasiwape mahitaji ya mwili, yavaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ile ina matendo, imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile iliyokamilishwa kwa njia ya matendo yale, maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu aliamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Nataka tusome hiyo sehemu nyingine ya Waibrania, kisha tutaweza kuendelea kutoka hapo. Waibrania, nataka tusome Waibrania 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10.
Hebrews chapter 11, nataka nisome mstari wa kwanza mpaka wa 10, kisha tutaweza kuendelea. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyokuwa bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Enoch alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimuhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amependeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina akapata kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitiwa, akatoka aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Baba, tunakushukuru tena na kusema ni asante kwa neno ili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja mchana huu wa leo. Naomba tunapoenenda na kutafakari na kusemezana pamoja kupitia kwa neno hili, kanene na kila mmoja wetu, kanene na maisha yetu. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya! Kila mmoja aseme nini? Basi nimesema nataka nizungumze juu ya imani na juu ya kazi za imani, juu ya imani na juu ya kazi za imani, kwa sababu imani si maneno peke yake. Imani sio maneno. Tunaweza kuzungumza sana juu ya imani na tukawaza sana juu ya imani, lakini leo nataka niseme kwamba imani sio maneno peke yake. Unaweza kusema mimi niko na imani ya kwamba nitaenda mbinguni. Unaweza kusema niko na imani ya kwamba nimeokoka, lakini bila kuwa na matunda ya wokovu na bila kuwa na matendo ya kiungu, inaweza kuwa imani yako haikupeleki mahali. Imani ya kusema nitajenga nyumba kama hili, imani ya kusema nitajenga jambo fulani ama nitaanza biashara fulani, na usiweze kufanya lolote, hiyo ni imani ambayo haikupeleki mahali. Imani huwa ni lazima, pahali palio na imani lazima kuwe na mabadiliko. Imani ya kwamba Yesu anaokoa inaokoa, na imani ya kwamba Yesu anaponya Huwa inaponya. Imani ya kwamba Yesu anakomboa watu wanakombolewa. Palio na imani ya kweli lazima kuwe na mabadiliko. Pasiokuwa na imani ya kweli mabadiliko huwa hayapatikani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ni imani ambayo imekufa, ni imani ambayo haina matunda, haina mazao, ni imani ambayo haina faida. Ni lazima imani kama hipo kuwe na mabadiliko. Kiwa na imani, maisha yako yataonekana, kwa sababu mabadiliko yataonekana katika maisha yako. Imani ikiwa ndani yako, yale ambayo unataka kutenda yataonekana. Nataka nikwambie ya kwamba imani lazima ilete mabadiliko, ile imani ambayo ni ya kweli. Sisi ambao tunaishi siku hizi tunaelewa kuna imani ambazo ziko aina tatu. Imani ya kwanza ni imani ambayo tumesoma hapa, imani ambayo imekufa, imani ambayo haina kazi yoyote katika maisha yetu, imani ambayo haiwezi kuleta uzima katika maisha yetu, imani ambayo haiwezi kumsaidia mtu akiwa na shida, imani ambayo haileti mabadiliko katika maisha yako mwenyewe, ni imani ambayo imekufa. Na inakuwa ni imani ambayo imekufa namna gani? Ni kwa sababu imani haifanyishwi kazi, ndiyo inakuwa ni imani imekufa. Unajua yale ambayo unataka, unajua kile ambacho unastahili kufanya, unajua mahali ambapo unastahili kwenda, na uko na imani utaenda ufike, lakini hauinuki mahali ambapo umeketi. Unajua ya kwamba mtu fulani anahitaji kitu na unaona kwamba anastahili kusaidiwa, na uko na imani ya kwamba atapata msaada, lakini hauinuki ukaenda kusaidia. Ndiyo imani uko nayo, lakini je, matunda iko wapi? Ni wapi ambapo imani yako itaonekana? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinapatikana. Hiyo ni imani ambayo imekufa, na tumepewa mfano wa mtu ambaye ni mwenye njaa, mtu ambaye ako na hitaji, na watu wanasema ya kwamba wewe nenda uote moto na ulale. Na huyu ni mtu ambaye hako na njaa, ako na uhitaji, na wewe unaweza kumsaidia na mwambia tu imani yako ni kwamba haote moto na alale. Hiyo ni imani ambayo imekufa. Kuna imani nyingine ambayo imetajwa, na hiyo ni imani ya kutoka kuzimu, imani ya shetani. Maandiko inasema yeye ako na imani pia, anajua Mungu yuko, lakini hiyo kujua Mungu yuko haimbadilishi. Anajua neno la Mungu na hiyo neno la Mungu haimbadilishi. Ako vile vile ni shetani siku zote, na ataishi akiwa shetani siku zote mpaka siku ile ambao atatupwa katika ziwa la moto. Hiyo ndio ambao ni imani ambao ni ya kipepo, ni ya kujua na utingiziki. Unajua na hakuna kitu ambacho haugusi ndani ya moyo wako. Ndio unajua ukweli, unajua lile linastahili kufanyika, lakini haligusi moyo wako. Hiyo ndio imani ambao ni ya kipepo pepo. Lakini kuna imani ambao ni ya nguvu, imani ambao ni yenye uwezo, dynamic faith, imani ya nguvu ambao inapatikana. Na hiyo imani ndio inakaa sana sana katika maisha ya watu wa Mungu. Ni imani ambayo iko ndani yako, ni imani ya nguvu. Kwa sababu gani? Ndiyo imani ambayo inakuletea nguvu za kuishi maisha ya wokovu. Ndiyo imani ambayo inakupatia nguvu ya kuinuka na kwenda kanisani. Ndiyo imani ambayo inakupatia nguvu na uwezo wa kuweza kushirikisha wale ambao wanaopotea neno la Mungu. Imani ambayo iko hai ndiyo imani ambayo tunataka Bwana akatusaidie tukawe na imani ambayo iko hai katika maisha yetu, na ndiyo imani ambayo imezungumziwa katika Mwanzo 22 juu ya Abrahamu.
Abrahamu alisikia sauti ya Mungu ikimwambia ondoka uende, ondoka uende, na akaondoka. Unajua alikuwa na sababu nyingi za kutoondoka. Angesema mimi nitaenda huko kufanya nini? Sina watoto wa kuondoka na wao. Hiyo ingekuwa ni jambo moja ambalo angejibu. Angesema Bwana, nitaenda wapi mahali ambapo sipajui? Angekuwa anasema, angeweza kusema pia, Bwana, ninaogopa kwenda katika nchi ya watu nikiwa sina nguvu za kupigana vita. Angekuwa na sababu ya kusema sitaki kuacha watu wangu, lakini kwa imani, maandiko inasema kwa imani Ibrahimu aliondoka na akaenda nchi ambayo ni ya ugenini. Akaondoka akaacha mahali ambapo aliokuwa anakaa. Hiyo ni imani ambayo iko hai, na maandiko inazungumzia tena juu ya huyo ambaye alikuwa anaitwa Rahabu wa Jeriko, yale ambayo aliyoyafanya wakati ambapo ametembelewa na wapelelezi ambao walikuwa wametumwa na Joshua. Maandiko inasema alikuwa tayari amesikia habari ya Mungu na akawa na imani ya kwamba hao watu watakuja wateke nyara huo mji wa Jeriko na waweze kuangamiza watu. Akawa pia Mungu amemzungumzia, ako na imani ya kwamba Mungu wa wana wa Israeli ndiye Mungu ambao ni wa kweli, ambaye ameumba mbingu na ameumba nchi. Na kwa sababu alikuwa na hiyo imani, akachukua hatua ya kuweza kuficha hao ambao walikuwa ni wapelelezi. Unajua, imani ukiwa nayo ni lazima ikawe na kazi ya kufanya. Ikiwa haifanyi kazi, imani inakuwa ni imani ambayo imekufa. Imani kama iko ndani yako inatakikana ifuatwe na kazi zile ambazo imani itakuongoza kwenda kuifanya katika maisha yako. Maandiko inazungumzia juu ya imani, ikasema imani ni substance, ni kitu ambacho kinasababisha watu wawe na matumaini, vitu ambavyo havionekani lakini vinasababisha watu wakawe na imani. Kitu kimoja ambacho kinasababisha watu wakawe na imani ni neno la Mungu. Neno la Mungu likizungumza na wewe linaleta imani katika maisha yako na inazaa mambo ambayo yanaweza kutendeka yakaonekana. Maandiko inasema katika Warumi 1:17 ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Wenye haki wataishi kwa imani. Imani iko ndani ya kila mmoja wetu, na imani inaweza kuwa iko hai ama ikawa ni imani ambayo imekufa. Ikiwa hai, itazaa matendo mema katika maisha yetu. Imani, kuna wakati mmoja wanafunzi wa Yesu walitaka waongezewe imani katika maisha yao. Yesu akawaambia hata wakiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, wataamrisha mlima uame na uende. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani ikiwa iko, imani itakuwa iko. Ikiwa hakuna, itakuwa hakuna, na haina kipimo. Inaweza kuwa ikiwa iko active na ikiwa iko alive, inaweza kufanya kazi yoyote ile ambao unastahili kufanya. Je, imani inakuja katika maisha yetu kwa njia gani? Ni vipi ambapo tunaweza kupata imani? Wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanajua ni njia gani ambao wanaweza kupata imani, lakini tukisoma katika Warumi 10:17, maandiko inasema imani inakuja katika maisha yetu kwa kusikia neno na kusikia neno la Mungu, kusikia neno na kusikia neno la Mungu. Wakati ambapo unasikia neno la Mungu, hivi ambapo tuko hapa, kama unasikiliza, imani inapatikana katika moyo wako, imani inazaliwa katika moyo wako. Kuna vitu vinaumbika katika maisha yako kwa kulisikia hili neno. Unalisikia neno la Mungu na unalisikia neno la Mungu na unalisikia neno la Mungu mpaka linaingia ndani yako. Haleluya, linaingia ndani yako.
Linaingia ndani ya moyo wako, linaingia katika maisha yako. Umesikiliza neno mpaka limeingia ndani yako. Haleluya! Na siku moja hilo neno ambao umelisikia, hilo neno ambao umelisikia leo, ile neno ambao unalisikia leo litazungumza na wewe sasa kutoka ndani yako. Amen. Haleluya. Litazungumza, utasikia sasa, utasikia kutoka kwa hilo neno likizungumza na maisha yako, likizungumza na hali yako, kwa sababu ulilisikia na ukalisikia na likaingia ndani na likazaa imani. Utalisikia likizungumza na wewe wakati ambapo litahitajika. Utalisikia namna gani? Utalisikia sauti ambayo itazungumza na wewe, ama usikie tu moyo wako ukikuelekeza kutenda jambo la imani. For example, ikiwa umesikia ya kwamba tukiwekelea wagonjwa mikono watapona, na ukasikia tena na ukasikia tena mpaka ikaingia ndani ya moyo wako ya kwamba tukiwekelea wagonjwa mikono watapona. Siku ile ambao utaenda kuwa na mgonjwa, uone huyo mgonjwa kweli anastahili kuombewa, wewe mwenyewe ukisikia ya kwamba kutoka ndani ya moyo wako, wekelea mgonjwa mkono, wekelea mgonjwa mikono na umwombee, mwekelee mikono na umwombee. Na ukitii hiyo sauti ambayo inakwambia wekelea huyo mgonjwa mikono na atapona. Sasa hiyo ni imani, imani ambayo iko ndani yako, na kule kuwekelea mkono na kumwombea yule mgonjwa, hiyo ni kazi. Imani iliyo ndani yako sasa imezaa kazi, na Mungu anasema kwa maandiko namna hii hapo katika Waibrania 11 mstari wa 6 anasema bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu yule aendaye kwa Mungu lazima aamini ya kwamba yeye Mungu anatenda neno. Kwa hivyo unapokuwa unasikia neno, unaposikia neno kila wakati, mahali popote unasikiliza neno, sikiliza neno kwa wingi, imani yako inaongezeka na inaongezeka katika maisha yako. Je, unapata wapi neno la kusikiliza? Neno la kusikiliza linapatikana katika kanisa kama hili. Ukija hapa ukisikia neno, ukija hapa ukifundishwa neno, hiyo neno ambao unafundishwa siku moja litachipuka kutoka ndani, na likichipuka kutoka ndani litazaa matunda ya kazi, kazi itafanyika. Ndio huyu Yakobo anauliza, je, imani yako wewe nionyeshe imani na mimi nitakuonyesha pia kazi, nitakuonyesha kazi pia. Kwa sababu gani? Imani ya kweli lazima izae kazi. Kazi zitafanyika kwa imani, sio imani ya kukaa ndani ya mioyo yetu. Lazima kazi zionekane, na hiyo inakuja namna gani? Inakuja kwa mafundisho kama haya. Umesikia, umesikia na umesikia. Na ndio sababu kila Jumapili tunafundisha neno. Ndio sababu kila Jumapili tunatamka neno kwa wale ambao wako, wale ambao wanakuja kwa ibada na wale ambao wanakuja siku ya Jumatano, ambao wanakuja kusikia neno, kile ambacho kimezaliwa ndani ya mioyo yao, kile ambacho kimejazwa ndani yao. Hiyo ni deposit ya imani, ni deposit ambayo imewekwa, wamepokea deposit ya imani ndani ya mioyo yao. Na siku moja katika hali fulani itachipuka ndani yao, watembee kwa imani, waseme kwamba neno la Mungu linasema niwekelee mgonjwa mikono na atapona. Neno la Mungu linasema ya kwamba nikiwa na imani nitahamisha mlima. Ukemee mlima ule ambao utakuwa umesimama mbele zako, mlima uondoke. Kwa sababu gani? Uko na imani ambayo imekuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Haleluya. Kwa hivyo vile unavyopokea ndivyo ambavyo unavyopokea kwa wingi. Vile ambavyo unavyosikia neno ndivyo ambavyo unapokea kwa wingi. Haleluya. Haleluya. Mtu ambaye anakuja kanisani anasikiliza neno Siku moja tu kwa mwezi haizi fanana na mtu ambaye anapokea neno kila siku ya Jumapili. Haleluya, haleluya. Haizi fanana. Ni kama mtu yule anaenda benki kila mwisho wa mwezi ambaye anaenda kuweka shilingi 100, na mwingine anaenda kila wikendi anaweka 100 pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ambaye anaenda kila wiki kwa mwezi atakuwa na 400, na huyu kwenda mara moja atakuwa na 100. Kwa hivyo vile unavyosikia neno ndivyo ambavyo unapokea zaidi na unapokea zaidi. Imani inakuwa deposit ndani ya moyo wako. Wengine ambao tuko hapa, tuko na masimu ambayo unaweza kusikiliza, ukasikiliza neno kupitia kwa Biblia ile ambayo iko ndani ya simu. Sikiliza vitabu ambavyo vimeandikwa kupitia kwa simu, usikilize, iwe ni rafiki. Kienda kazini hapo unaweka mahali, sio kusikiliza vitu ambavyo havina faida. Connect simu yako, anza kusikiliza messages. Pengine useme leo nitasikiliza kitabu cha Yakobo. Saa ingine unaweza kukosa kupata vitu mingi kwa sababu unasikiliza ukifanya kazi, lakini ninajua ukipata hata kama ni kidogo siku ya kwanza, na siku ya pili upate nyingine kidogo, na siku ya tatu upate nyingine kidogo, na ukuje hapa on Wednesday upate nyingine kidogo, na Jumapili upate nyingine kidogo. Unakuwa na imani ambayo ni imani yenye nguvu, imani ya kuhamisha milima, imani ambayo ni ya kutenda kazi. Ni lazima tukasikilize neno la Mungu kila wakati. Jambo la pili ambao inaleta imani katika maisha yetu ni hiyo tukusoma neno na kumeditate on the word of God. Unasoma neno na unaitafakari. Unaweza kusoma mistari miwili asubuhi na ukashinda na hiyo mistari miwili ukiitafakari, ukitafakari vile ambavyo imekuzungumzia, ukitafakari vile neno la Mungu linavyozungumza. Siku moja nilikutana na mzee mmoja pale juu, na tukiongeaongea akaniambia, hii leo mimi mstari wangu ni huu. Mimi kila siku huwa ninasoma mstari mmoja na ninashinda na huo mstari nikitafakari. Nikasikiliza akiongea na nikamwona ni mwerevu sana hata kunishinda. Haleluya! Kwa sababu anafanya mambo mazuri. Kila asubuhi anasoma tu mstari mmoja akitoka nyumbani na anashinda akitafakari huo mstari. Haleluya! Kesho yake anaamka anaangalia mstari mwingine na anashinda akitafakari huo mstari mpaka jioni. Haleluya! Na kesho yake hivyo hivyo. Nikapiga hesabu mara moja, kwa sababu mimi ni mtu wa mahesabu. Nikaona mwaka ukiisha ako na mistari 365 ametafakari bila shida yoyote, kwa sababu ni moja tu kwa siku. Nikamwona ni mwerevu sana. Haleluya! Na nikamwona ameweka akiba nyingi sana za imani katika moyo wake. Kwa hivyo unaweza kuwa na system yako ya kupata mstari, una utafakari mstari huu ambao unazungumza nini juu ya maisha yako. Unashinda na huo mstari. Ukienda kwa matatu uko na mstari unatafakari. Ukipanda, ukifanya kazi uko na mstari wako unatafakari, unatafakari neno la Mungu. Jioni ikifika huo mstari ushautafakari, ushaumezea, ushaurudia, ushautamkia, ushauelekeza kwa hali mbalimbali katika maisha yako. Unakuwa na mstari umeukamata ambao hautaweza kupotea katika maisha yako. Na ukiwa utafanya namna hiyo, ninajua ya kwamba hata kama utakosa ile 65 ya mwakani, mwaka ukiisha umetafakari mistari ambao ni 365, haukosi kuwa na 300 ambao zimekamata moyo wako. Uko na memory verses za kutosha katika moyo wako. Na ukikamata mwaka mwingine, na ukikamata mwaka mwingine, na ukikamata mwaka mwingine, utakuwa wewe ni Biblia inayotembea ikiwa hai katika mwili wako na ikiwa hai katika mawazo yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepata neno la Mungu na umeitafakari.
Jambo lingine la tatu ambalo linaleta imani katika maisha yetu ni kutaka kujua sana ahadi za Mungu juu ya maisha yako na kusimama na hizo ahadi za Mungu. Je, Mungu amesema nini juu ya maisha yako? Ni kitu gani ambacho amesema juu ya maisha yako? Na mambo mengine yanahitajika wakati ambapo tunapitia hali ngumu. Pengine wewe ni mgonjwa, unauliza Mungu anasema nini juu ya afya yangu? Unaenda kwa Biblia, unaangalia zile ahadi ambazo Mungu amezungumza juu ya maisha yako, na unaanza kutafakari na unaanza kuzitumia. Hiyo inaleta kuweza kuongezeka katika imani yako kwa kupitia kwa zile ahadi ambazo Mungu amezungumza juu ya maisha yako. Kila kitu unachopitia katika maisha yako, Mungu ako na ahadi, ako na promise ambayo ameweka, na ukiipata na kuitafakari na kusimama nayo, inaweza kuleta ongezeko la imani katika maisha yako. Jambo la nne ambao inakusaidia kuwa na imani zaidi ni kuangalia yale mambo ambao tayari yametendeka katika maisha yako, yametendeka. Mtu ambaye amekimbia, juzi mimi napenda kuangalia wale watu wanakimbia, Wakenya wale wanakimbia 10,000 meters. Naona mtu anakauka, akienda kumaliza ni kama anaanza, ako na nguvu kama simba, anakimbia kama chui. Mtu kama huyo anakimbia 10,000 meters, ukimwambia akimbie 5,000 meters hana shida. Kwa sababu gani? Anajua hapo awali alikimbia 10. Ukiangalia past events za maisha yako na ule ushindi Bwana amekupatia katika maisha yako, na ile njia Bwana amekupitisha katika maisha yako, na yale ambayo ametenda katika maisha yako, ukiangalia na kulinganisha na hali ambayo iko sasa, unaweza kuwa na imani ya kwamba aliyekutoa kwenye matope akakusimamisha kwenye mwamba ako na uwezo wa kukutoa katika ile hali ambao unapitia, na ukaweza kusimama kwa imani na kumwamini Mungu akakutoa katika hali hiyo. Kwa hivyo imani inajengwa pia kwa misingi ya matendo yaliyopita katika maisha yetu. Je, imani inatusaidia nini katika maisha yetu? Nataka nitaje mambo 7 ambayo imani inatusaidia katika maisha yetu. Jambo la kwanza ni kwamba imani huongea na hutupatia mwelekeo na nguvu za kuelekeza maisha yetu. Imani huongea. Ukiwa na imani itakuongelesha. Haleluya, na itakupatia mwelekeo wa maisha yako na mambo yale ambao yanayotendeka katika maisha yako. Haleluya. For example, kuna Biblia inazungumzia yule mwanamke aliyekuwa na shida na damu. Haleluya, aliyekuwa na shida na damu ambaye halipata imani. Alikuwa na imani ndani yake, na hiyo imani iliyokuwa ndani yake ikamwelekeza tu kugusa pindo la Yesu Kristo. Haleluya, na akapona, kapona. Hiyo ilikuwa ni kuelekezwa na imani. Imani inaweza kukuelekeza mahali, inaweza kila siku inaweza kucontrol events za maisha yako. Imani ikiwa ndani yako, takwambia panda hii gari, haina shida. Wale ambao hawana imani, hata kupanda kwa matatu na pikipiki hawawezi, kwa sababu wanaona nini? Wanaona kwamba haitawafikisha mahali ambapo wanaenda. Hawawezi kula chakula, hawawezi kunywa chai, hawawezi kufanya mambo mengi, kwa sababu imani ambao wako nayo imekufa. Na kwa sababu imekufa, kila kitu wanaona giza, wanaona matatu itaanguka tu pale mbele, wataangalia dereva kama hako na macho mekundu, na wengine wanasagasaga ile miti wanakula, anasikia ya kwamba mimi ni kama sitaki kuipanda hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu sina imani. Haleluya, itafika. Na zingine huwa zinakaa kweli ni kama hazifiki, lakini inakimbizwa, inapitia kando ya barabara na unafika mahali unaenda bila shida. Haleluya. Niongea na rafiki yangu mmoja akaniambia alienda kule sijui Wilson Airport, Akawa anaenda na zile ndege ndogo zile ambazo zina na kupeperusha tu na kupeleka mahali haraka, ni kama matatu ambazo za kule airport. Haleluya. Na akaenda wakapanda moja na akaangalia ile yule ambaye anaitwa pilot, wale ambao sasa ati ndio pilot wa ndege, kijana ako na rasta na macho mekundu, ni kama alikuwa amekesha mahali. Haleluya. Kasema na hii Bwana nitafanya nini? Haleluya. Nitafanya nini na hii, na nimeshalipa, nishaingia ndani. Na wakaenda wakafika. Haleluya. Alienda wakafika, kwa sababu japokuwa hana sura ambao inakaa kama hatafikisha, alikuwa na uwezo wa kuifikisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo imani ukiwa nayo itakuelekeza, itaelekeza events zako za siku, daily life, itakuelekeza, kupitisha vichochoro, kupitishe mahali, ikufikishe mahali. Utakuwa unaona unafanya mambo ambayo ni ya kawaida, lakini imani ndio ina control our normal life. Nakwambia panda, panda hapa utaimba, utaweza, kimbia hapa utapata. Na unaona tu ni mambo ya kawaida, muuzia atanunua, nenda ukafanye kitu fulani na kitafanyika. Hizo ni events zinaongozwa na roho wa imani katika maisha yetu. Jambo lingine ambao linatendeka, imani hutupatia kuwa na good testimony. Mtu wa imani huwa anaishi maisha fulani, huwa ana mwelekeo fulani, ni mtu asiye yumba yumba. Na maandiko inasema kwa Waebrania 11:5 ya kwamba huyu alikuwa anaitwa Henok, alikuwa na good testimony. Watu walikuwa wanashuhudia ya kwamba yule ni rafiki wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile maisha ya imani aliyoishi. Kitaka kuwa na good testimony, kuwa mtu wa imani, mtu wa kumcha Mungu, mtu wa kusikia sauti ya Mungu, rafiki wa Mungu, mtu ambaye anatembea kwa imani, huwa ako na distinction, huwa sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye anaweza kuja hapa akasema hii nyumba tunataka tukaweze kuijenga by December, hii nyumba itakuwa imeisha. Sisi tunasema hai, itawezekanaje? Itawezekana namna gani? Haleluya. Lakini yako na imani, hako na imani ya kwamba itajengeka. Haleluya, haleluya, inajengeka. Na imani yake imetoka wapi? Amemjua Mungu kwa njia nyingine, kupitia kwa kusikia neno, kwa kutafakari neno na kuangalia matendo ya Mungu hapo awali. Haleluya, haleluya. Kuna siku moja tukiwa kwa kanisa ingine, nilikuwa ni mchungaji hapa, kasema hii kanisa ni ndogo. Haleluya. Na tunataka tuipanue hivi na tuipanue hivi na tuipanue hivi. Nilikuwa ni mdogo wa mchungaji. Haleluya. Akashtuka akasema, hiyo itawezekana kweli? Haleluya, itawezekana. Nikamwambia haina shida, tutahamisha hii uwanja, iko pande hii tutanunua, na iko pande hii tutanunua, na ile iko kule nyuma tutaipata pia. Na huko nyuma kukawa kumejengwa hata nyumba huwezi kwenda huko, lakini nikawaambia tutaongea na mwenyewe. Haleluya, haleluya. Na nikasimama kwa imani, tukapata kaka sehemu kamoja, na tukarudi tukapata kasehemu kengine, na ile ya nyuma ile ambao ilikuwa iko na nyumba, tukaenda tukaongea na mwenyewe, tukamwambia sasa ile uwanja huko nyuma yako ni uwanja wetu wa kanisa. Amen. Kwa hivyo tunataka tukuulize uhamie kwa hiyo uwanja, na sisi ndio tutakujengea nyumba nzuri kushinda hii ambao unakaa ndani. Haleluya, haleluya. Na utakuwa na uwanja mzuri. Na kwa kweli akakubali, na tukaenda tukamjengea nyumba nzuri na tukaweka mpaka na gate, akawa hapo mahali pazuri secure. Ile ambayo nilikuwa ninazungumza, ambayo ilionekana kama ni mlima, ikawa mlima tumeweka chini. Haleluya. Kawa mlima tumeweka chini. Kiwa na imani, imani ikiwa na wewe utakuwa na ushuhuda. Haleluya. Mambo yako watu watashuhudia juu ya imani yako. Imani pia maandiko inasema ya kwamba tukiwa nayo tunampendeza Mungu. Ndio Waibrania 11:6 inasema bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Jambo lingine ambalo tumesoma ni kwamba imani, hapo namba 4, imani inatuondolea aibu. Mtu ambaye ako na imani haoni haya Hana aibu, asikii kwamba watu watamuonaje. Anasimama kwa imani, na akisimama kwa imani naye Mungu anajibu. Na tukapawa mfano wa huyo ambaye anaitwa Nuhu, vile alivyojenga safina kule jangwani, watu wakimcheka, kimwambia sasa angalia huyu mwenda wazimu. Akaendelea na kung'ang'ana, hakuona haya, hakuona aibu, akaleta vito, akaleta miti, akaleta mbao, mahali ambapo kule ambapo hakunyeshi, kule jangwani, kule hakuna bahari karibu, hakuna mto mkubwa karibu, hakuna ziwa iliyo karibu. Akawa yuko kule na anajenga safina kubwa kabisa, anajenga watu, kawaita watu wasaidiane, wakakataa. Kawaambia tujengeni safina. Mungu anasema tujenge safina kwa sababu kutaenda kunyesha na kuwa na mafuriko. Wakamcheka tu, kasema wapi, hii nchi yetu tunajua hainyeshi mvua nyingi. Haleluya, hainyeshi, hakuna mvua, ni jangwa. Haleluya. Wewe mwenda wazimu, endelea na kujenga, wewe tunakujua ni mwana wazimu. Haleluya. Hakuona haya, hakuona haya, akaendelea na kujenga na watoto wake, wakajenga, wakajenga, wakajenga. Haleluya. Kwa sababu ukiwa na imani, ukiwa na imani hauna kitu ya kuonea haya. Nasimama na imani yako, nasimama na imani. Imani ukiwa nayo inaondoa haya katika maisha yako. Haleluya. You don't feel ashamed. You don't. Nasimama. Nuhu alisimama na akajenga, wakimchekelea mpaka ikaisha. Haleluya. Haleluya. Jambo la tano, ukiwa na imani, imani inapinga hofu. Where there is faith, there is no fear. Haleluya. Ukiona unaogopa, uliza imani yangu iko wapi? Mwambie Bwana, imani yangu imeenda wapi? Nirudishie imani. Haleluya. Kwa sababu ukiwa na imani hakuna kitu unastahili kuogopa. Na ndio ilifanyika kwa Abrahamu. Abrahamu alitoka akaenda na ng'ombe zake, hata ajali kama atanyang'anywa ng'ambo ile nyingine. Akatoka na kijana wa ndugu yake, wakatoka na pengine wafanyikazi na mama ambaye hazai, wakatoka. Sasa ameacha kule, hakuonekani kama kutakuwa na ongezeko, kwa sababu kama mke wako hazai na umeondoka mahali kuna watoto, kuna ndugu zako na dada zako, unaenda tu mkiisha nyinyi watatu kule jangwani, mkufie huko, kizazi chenu kiishe. Akatoka bila kuogopa na ng'ombe zake. Maandiko inasema alitoka kwa imani akaenda katika nchi ambayo ilikuwa Bwana amemwahidi kwa imani, mahali ambapo alikuwa hajui, na akaishi kwa imani katika mahema, akaishi huko kwa imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu wa imani haogopi. Wewe na mimi tungeogopa kabisa, na kwa mke wangu nitanyang'anywa. Na kwa kweli alinyang'anywa mke wake katika hizo ziara zake za imani, akaenda akawa na shida, lakini Mungu akaovercome. Kwa sababu gani? Mtu wa imani anampendeza Mungu. Haleluya! Maandiko inasema anampendeza Mungu. Ukiwa na imani unampendeza Bwana. Haleluya! Aka overcome fear, aka overcome fear na akaweza kuwa amepata kile ambacho Bwana alikuwa amemwahidi. Jambo lingine ambao kinatendeka kwa mtu wa imani, anavumilia mambo kizazi hata kizazi. Haleluya! Mtu wa imani hatishiki. Utakimwambia, naweza kutana naye ukamuuliza, wewe bado unashikilia imani yako? Miaka 5 ulikuwa unasema utafanya hili jambo na haujafanya. Haleluya, haleluya. Imani lakini ukiwa nayo it will withstand the test of time. Utasema tu ninajua nitamwona Bwana, ninajua tu nitamwona Bwana aliye hai, nitamwona Mwokozi wangu akisimama, nitamwona Mwokozi wangu akija kwa ajili yangu. Na hiyo ndio kitu ambacho kilimsimamisha Ayubu wakati alipokuwa anapitia mateso ya ajabu. Alisimama kidete na imani, imani iliyokuwa ndani yake ili withstand the test of time. Akagonjeka, akakaliwa na mke, watoto wakakufa wote, mifugo na kila mali yake yote ikaisha, na kila kitu aliyokuwa nacho, hata marafiki Wakaisha, akawa hana marafiki wa kumsaidia, na wale ambao walikuwa wakawa ni wa marafiki wa kumkashifu na kumwelekeza kwamba ni mwenye dhambi, lakini kwa sababu alikuwa na imani, alikuwa na imani, hiyo imani yake ikasimama kwa nyakati hata za majaribu. Haleluya, kasimama. Imani itakusimamisha wakati wa pingamizi, itakusimamisha ukiwa na imani. Haleluya. Wakati wa mateso imani itakusimamisha. Wakati wa shida imani itakusimamisha. Haleluya. Ukiwa na imani itapinga wakati na iweze kukusimamisha kaweze kusimama. Jambo la saba, imani nayo, ukiwa na imani itaweza, maandiko inasema kwa Ibrania 11 mstari wa 7 ya kwamba sisi ambao tuko na imani tutaweza kuwahukumu wale ambao hawana imani. Hivyo ndivyo ilifanyika na Nuhu. Yeye alikuwa na imani. Wale ambao kuwa na imani waliangamia, kwa sababu kule kuwa na imani na kujenga ile safina ilileta hukumu kwa wale ambao walikuwa hawana imani. Je, ni nini maadui wa imani? Ni kitu gani ambacho kinakuwa ni adui wa imani katika maisha yetu? Jambo moja ambao ni adui wa imani yetu ni kusimama na kile ambacho tunajua. Kuna watu ambao wanaona wanajua lakini hawajui, na kile ambacho hawajui wanasimama na hicho ambacho wanajua, na ni kitu ambacho chisha sawasawa. Wao wenyewe tu ndio wanaona wanajua, na ukiwasikiliza kile wanajua, unajua tu hawajui, na wanasimama na hiyo. Hiyo ni adui ya imani, kwa sababu wewe unasimama na mawazo ya akili yako. Maandiko inasema katika Proverbs 3 mstari wa 5 ya kwamba tukaweze kuamini Mungu na tusiweze kuegemea ama kutegemea mawazo ya akili yetu. Ndiyo tunajua mambo fulani, lakini tumtegemee Bwana. Je, tunaweza kuwa tunaelewa mambo fulani, lakini tumtegemee Bwana. Yeye ndiye author and finisher of our faith. Kwa hivyo tukimtegemea yeye, hata kile ambacho tunajua atatukitia nguvu. Tukiwa hatumtegemei, hata kile ambacho tunajua kinakuwa ni dhaifu, kinaweza kuwa hakiwezi kusimama the test of time. Kwa hivyo tusitegemee sana mawazo ya akili yetu, tutegemee neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje juu ya hali hii? Neno la Mungu linasemaje juu ya maisha yetu? Neno la Mungu linasemaje juu ya kazi zetu na yale mambo ambao tunayoyafanya? Tutegemee. Maandiko inatuonya we should not lean on our own understanding. Hapo katika Proverbs 3:5. Hiyo ni adui ya imani, tunapotegemea mawazo ya akili yetu. Jambo lingine ambalo ni adui wa imani napatikana katika Mathayo 6:25 mpaka 34, inasema tusiwe watu ambao kila wakati tunakuwa wale, tusifadhaike na maisha yetu, tusifadhaike na hali zetu, tusifadhaike. Wakati ambapo tunafadhaika, tunafadhaika kwa sababu gani? Tunafadhaika kwa sababu hatuna imani. Kuna watu ambao wanafadhaika hata kile wako nacho wanakipoteza, wanafadhaika, wanakuwa na wasiwasi, hawajui watafanya nini, hawajui watafanya nini, watafanya itakuwaje ikifanyika, ni nini ambayo itatokea wakifanya. Na nimekuwa na watu, nimekaa na watu wa namna hii mara mbili katika maisha yangu. Nimekutana na mtu ambaye aliachana, family ilivunjika kwa sababu mwenzake alikuwa hana imani ya kwenda nchi nyingine. Akaambiwa twende, tumepata mahali pa kwenda kukaa katika nchi nyingine, akakataa kwa sababu ya wasiwasi. Ako na wasiwasi.
Je, nikienda huko tutaishi namna gani? Je, nikienda huko tutalala wapi? Je, tukienda huko tutakula nini? Je, tukienda huko maisha itakuwaje? Na kwa sababu ya hiyo family ikagawanyika, mmoja akabaki nyuma, yule mwingine akaenda ng'ambo, na mpaka sasa hako ng'ambo, na yule mwingine anakaa tu upweke. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa imani, kwa kukosa imani. Na unajua watu ambao hawana imani wanakataliwa na wenzao. Nakuta mwanaume amesema, huyu mke wangu huyu sioni kama nitaweza kuendelea na yeye, atanirudisha nyuma. Kwa sababu gani? Hana imani. Hakuna kitu ambacho anaona hata anaamini kinaweza kutendeka. Mzee akija na mawazo ya biashara anazima, akija na biashara na mawazo ya kwenda kukaa mahali ambapo pako na green pastures anazima. Kija na wazo ya kununua shamba anazima, anasema hiyo shamba tukinunua tunaona kama itakuwa ni shida. Akitaka kununua ploti na kujenga anaambiwa haiwezekani kwa sababu unaweza kununua road reserve na mambo ya kila aina. Na mzee na yeye, kuna wazee ambao hawamekwama kabisa, hawawezi kuamua chochote kwa sababu kila wakati wako na wasiwasi, wanaona kwamba haiwezekani. Na Mungu anasema tumwachie yote, let you not lean on our own understanding, lakini tukaweze kumwamini yeye. Mambo ambayo tunaofanya tunastahili kuwa na imani kwamba Bwana atatuwezesha. Jambo lingine ambao ni adui wa imani ni lack of knowledge, tukiwa hatuna kujua la kufanya, na hiyo ndio imeandikwa katika Hosea 4 mstari wa 6 ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa kuwa na knowledge. Kiwa wewe haujui lile ambao unastahili kufanya, unaweza kuwa na shida mingi sana. Haleluya, haleluya, naweza kuwa na shida mingi. Kwa hivyo Bwana atusaidie wapendwa, atusaidie sana tukajue kumtegemea Mungu. Haleluya, tukajue kumtegemea Mungu, tukajue. Na imani inaanza chini ikienda juu, si kuanzia juu. Sawa sawa. Imani inaanza chini. Mtu wa imani anaanza chini na anajenga na matofali akipandisha. Nyumba ianze kule juu, kianza kule juu itabomoka. Haleluya. Lakini jiwe moja juu ya ingine, kwa mtu wa imani anajua nitaweka haya mawe, nitapanda hii ngazi ambayo inaelekea mbinguni na nitafika. Mtu wa imani anaanzia chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alisema ukiwa na imani ndogo, ukiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, hiyo hiyo imani iko ndani yako, kwa sababu kila mmoja wetu ako na mbegu ya imani ndani ya maisha yake ambayo inamuelekeza katika maisha yake, inakupindua huko, inakutoa Mtitoni, inakupeleka Machakos, inakutoa huko, inakupeleka Mombasa, inakupeleka kazini mahali, inakusababisha unaweka biashara mahali. Uko na imani kiwango fulani, hiyo imani ulio nayo ifanyishe kazi. Imani bila matendo ni kazi ya bure, na wengi wetu tuko na hiyo imani ya kuwa ni imani ambayo haitendi kazi. Haleluya. Nasema unajua hii kanisa inastahili kujengwa. Haleluya. Haleluya. Na hiyo sasa, hiyo ndio wimbo wako, ndio wimbo naimba. Ni sawa, hiyo ni imani nzuri, kanisa inastahili kujengwa. Lakini bila matendo kweli, hata ukaimba miaka 10 kanisa itajengeka kweli? Haitajengeka. Heri kama wakati huo umeenda umerokota jiwe mahali, kaja ukaweka hapa, kasema mimi nilikuwa sina pesa lakini nataka hii kanisa ishe. Haleluya. Nataka hii kanisa ishe kujengwa, na kwa sababu ya hiyo nimeleta jiwe ama kilo ya misumari, naenda unanunua, ama ukanunua mfuko mmoja wa simiti ukaleta hapa. Kwa sababu gani? Imani ambayo haina matendo ni imani ambayo imekufa. Wale ambao wako na imani ya matendo, mambo yao yanaendelea, wanaamini na wanaomba Mungu, na wengine wanafunga wakitafuta uso wa Bwana, wakimwambia Bwana Nataka kuanzia hii biashara, nataka kuanzia hii biashara. Bwana nionyeshe njia, Bwana nionyeshe njia, Bwana nifungulie mlango. Unafunga siku tatu, hausikii sauti ya Bwana ikizungumza na wewe, lakini unasema anyway, kwa sababu nimeomba nitafungua hii biashara. Na unaenda unafungua kwa imani. Haleluya! Kwa sababu umetenda mambo ya imani na Mungu anajua uliyaweka mbele zake, unasonga mbele. Haleluya! Nasonga mbele, nasonga mbele kwa sababu wewe ni mtu wa imani. Imani haina fear. Mtu wa imani anasimama, nasema hata ikianguka ninajua Bwana ako pamoja na mimi na nina hakika itafaulu. Si ni sawa? Kwa sababu wewe ni mtu wa imani. Na mambo mengi ambao tumekosa katika maisha yetu ni kukosa imani ya kumtegemea Bwana. Nakosa imani, nakosa imani ya kutegemea Mungu mwenyewe. Nasema trust in the Lord. Do not lean on your own understanding. Trust in the Lord. Si ni sawa? Trust in the Lord. Na ukiwa na trust Mungu ambao unamjua na umetafakari na unajua ya kwamba anaweza, kwa nini wewe uwe hesitant? Kwa nini usichukue hatua ya kusonga mbele? Kwa nini usikose kusimama na kuanza safari ya kwenda kule Kanaani? Kwa nini unakuwa wewe unakaa tu unakatalia, unaanza kuona milima ya Sayuni ambao hujafika, unaanza kuona milima kule Mount Elgon ambao hujaenda, naanza kuona vitu ambavyo haviko, unaanza kusikia simba wakiguruma na huko mjini, simba wanaguruma mjini wakitoka wapi? Si uanze safari kama ni simba ukutane nao huko Masai Mara, na umekuwa umechukua hatua. Wapendwa, tusiishi maisha ambao si ya imani. Simama na imani, zingatia imani, na imani inakuja tukiwa tunasikiliza neno la Mungu. Simama na hiyo imani, ndio itatupatia kumwamini Mungu. Simama na kutafakari neno la Mungu kila siku. Jiwekee wakati wa kusoma neno, jiwekee wakati wa kusikiliza neno. Simama na hiyo neno ambao umesikia na hiyo neno ambao umetafakari, na kwa mambo yako yataenda vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani ukiwa nayo milango inafunguka katika maisha yetu. Haleluya! Mungu anasimama na watu kwa imani, wakiwa na imani. Ndio maandiko inasema wale ambao wanamjua Yesu, wale ambao wanamjua Mungu watatenda mambo makubwa. Haleluya, they shall do exploits. Wanatenda namna gani? Wanatenda kwa imani. Si ni sawa sawa? Wanatenda kwa imani, nasimama na imani, wanainua magorofa huko mashambani, nasimama kwa imani, ananunua magari, anasimama kwa imani, wanapeleka injili India, wanasimama kwa imani, wanapeleka watoto wao katika masomo ya shule za ng'ambo, nasimama kwa imani, anatenda mambo makubwa. Haleluya! Kwa sababu watu wa imani huwa milango inafunguka. Haleluya! Kwa sababu Bwana anapendezwa na wao, anapendeza. Kupendezwa ni kwamba atasimama na wao hata hali zikiwa namna gani, si ni sawa? Kwa sababu wako na imani ya kumpendeza Bwana. Kwa hivyo usikae tu ukisema nitafanya nini, nitafanya nini. Neno la Mungu liko na msaada kwa kila hali katika maisha yetu. Simama na neno la Mungu, linasema nini katika hiyo hali yako, katika hiyo jambo unataka kufanya, linasema nini? Na ukisimama nalo, hiyo ni imani. Sawa sawa, hiyo ni imani. Na ukimtegemea Mungu, yeye hana shida, milango itafunguka. Haleluya! Na Bwana atatusaidia. Ninajua kwamba atatusaidia tunapokuwa kwa imani. Nimekuja kujua tuko na imani sana, lakini matendo ndiyo machache kabisa, maana huwa hatujui pa kuanzia. Tunataka kuanzia juu, na juu haiko namna hiyo. Haleluya! Mtu akifika milimani, si alikuwa amepitia kwenye vilima, ama sivyo? Amepitia tu milima na tubonde na tuvitu, akapita akapita. Mlima huanzi kupandwa tu hivi kienyeji, naweza kuwa umepitia tu milima tudogo tudogo, sawa sawa, ndio ufikie ule mlima mkubwa kilele, mpaka ufikie huko lazima umepambana na vilima. Pitia kwa hizo vilima, anza na hizo vilima, anza na hizo vilima.
Hivi tunataka kujenga hii nyumba ikamilike, si ni sawa sawa? Tunataka kuikamilishe na tumemwaga tu jiwe lori moja pale, si ni sawa? Tunaanzia pale pale kwa vilima. Sasa bado hatujafika kwa milima, ama sivyo? Tunaanza kwa vilima. Mtu ambaye anaanza kwa vilima, hata kesho unaweza kuja hapa wewe ambao uko na imani ya kwamba nyumba hii itaisha, ukaja na wheelbarrow ya mchanga ukamwaga pale. Hiyo ni imani ambayo inazaa matendo. Imani ambayo inazaa matendo haina kipimo, haipimi. Unatenda yale ambao unaweza. Ukaja ukamwaga wheelbarrow ya mawe ya kuweka kwenye msingi, ukaenda ukanunua chuma mbili kama tatu, kwa sababu uko na imani ya kwamba hii nyumba ya Mungu itaisha, itaisha. Hiyo ndio imani ambayo inaambatana na matendo, na ndio ambao James anaongea, Yakobo anaongea, nasema wewe nionyeshe imani yako haina matendo, na mimi nitakuonyesha imani na matendo. Si ni sawa sawa? Nitakuonyesha imani na matendo. Nitakuonyesha imani na matendo. Amen. Haleluya. Na iko hivyo kila mahali, hata kwa nyumba yako. Bila imani mambo hayataendelea, hayataendelea. Ati mambo hayatasonga, kila kitu utakuwa unahanyahanya tu hapo na unasema hai, tukate nyasi ama tusikate. Nyasi itakuwa msitu. Haleluya. Tukule hii ama tufanye nini? Na zinaisha. Nilikuwa nasoma mahali mtu alikuwa anapenda maembe sana, na akawa amepanda miti mingi sana ya maembe, na alipoipanda maembe akafika mahali yakaanza kuzaa, na alipoanza kuzaa akauliza mtu, sasa hii embe ikiwa imeiva inakaaje? Kaambiwa ukiona iko na kayelo pale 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 chini itakuwa imeiva. Haleluya. Kazaa kama maembe hapo, ile mwembe tu hapo nje kwake ukawa na maembe na wengine akawa na hiyo lelo, lakini akawa ajui kama kweli yameiva. Kaenda kwa ule mti mwingine ambao uko mbele na kangojea ya iwe lelo zaidi, akaenda kwa mwingine, hiyo yote maembe. Na hii ambayo akifika kule mwisho, hii ambayo alianza nayo huku, kwa sababu hakuwa na imani ya kwamba yameiva, yakaiva na yakaanguka. Akifika kule mwisho yakawa haya mengine nayo yameanguka chini, yameoza. Na akirudi tena huko nayo ikawa imefanya nini? Imeiva, imeoza, imeanguka. Haleluya. Kawa amelima maembe mazuri na amezaa vizuri, lakini imani ya kuweza kuyafikia na kuyakula ikawa ni shida. Ikawa ni kama mtu ambaye hakulima. Haleluya. Ukiwa na imani, ukiwa una imani unaweza kuteseka sana. Sawa sawa. Kwa hivyo Bwana atusaidie kama kanisa, sisi tuwe watu wa imani. Maandiko yanasema ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Hawataishi na vile vitu ambavyo wanaona. Hawataishi na yale maisha ambao ni ya kawaida, wataishi kwa imani. Wewe imani yako imekufikisha wapi? Imani ulio nao imekusaidia na nini? Imani ulio nao imezaa nini katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho umesimama kwa imani na ukafanya? Ukasema nitafanya kama Nuhu. Wakitaka kunicheka wanicheke, lakini ninajua Mungu wangu ataniwezesha. Haleluya. Ni jambo gani ambao wewe umesimama kidete na ukasema hata hakuna njia, nitafikisha ujumbe, nitafanya yale ambao Bwana ananiagizia nifanye. Kuwe kuna chakula, kuwe kuna security, kuwe kuna nafasi fulani, ama kuwe hakuna. Ukasimama kidete kama Abraham na ukatimiza. Hiyo ndio maombi yangu mchana huu wa leo. Bwana atusaidie tukawe watu wa imani, tukasimame kwa imani. Nilikuwa na ndugu mmoja kule Nakuru, rafiki yangu, akawa ananiambia mimi nitajenga tu, nitajenga, niko na ploti mahali na nitajenga. Haleluya. Akawa anazungumza sana kujenga na ajengi. Nikamwambia sasa si ubadilishe lugha. Haleluya. Badilisha lugha, sema sasa mimi najenga, na uende hata kama Hata kama ni mkokoteni, nenda ununue mawe, mwaga pale, lugha yako ibadilike na maombi yako yabadilike, kwa sababu utakuwa hausemi tena nitajenga, utakuwa unasema ninajenga. Mtu ambaye anajenga saidia anaweza kusaidiwa na marafiki. Haleluya! Kwa sababu anajenga. Ikiwa haujaanza, nani atakusaidia? Kuna mtu atakusaidia? Utakuwa unasema tu kila siku nitajenga na itajenga, hata uwanja hujulikani uko wapi, lakini ukimwaga mawe pale watu watasema ai, ameanza kujenga, na kumbe ni mkokoteni tu umemwaga pale. Na unakaa pale unakanyaga ground, unasema I claim this ground, this house will come up in a moment's time, nitajenga. Na unaanza kuuliza mafundi na kuongea na kina Niko wa kuchorea nyumba. Haleluya! Kwa sababu uko na imani, imani ambao iko na matendo. Haleluya! Naanza kusimama imani, naanza kutafuta. Haleluya! Na Bwana ni mwaminifu. Kiwa unasimama kwa imani, mambo yanatendeka. Haleluya! Haleluya! Imani ndio inatu keep going in normal life, inatupatia challenges. Nasimama unasema itafanya, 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 itafanya. Na unaenda nataka kununua gari, na wewe hata una 10,000 mahali, unaenda kule CMC ama kule Toyota, unaenda kule umepeleka suti yako kwa ya mzee hapo, umepeleka kwa laundry ama imeoshwa tu hapo nyumbani na ikapigwa pasi vizuri. Unaenda kule with the confidence, unauliza bei za Land Cruiser, nasema can I test it? Nataka nijaribu, nataka kununua gari. Haleluya! Unaenda kwa imani, unaanza kusaka, unaanza kutafuta, unaanza kuangalia. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani yako unataka iwe ni imani ya kuzaa matendo. Kina ukisema tu one day auona kaa, hata hujui tofauti ya Toyota, hujui tofauti ya Nissan, hujui tofauti ya gari kubwa na ndogo, haujui, haujaenda mbali, haujaenda mbali. Hiyo ni imani ambayo imekufa. Haleluya! Ni imani ile ya shetani, anajua maandiko yasiyombadilisha. Haleluya! Tujenge imani na tujenge na neno la Mungu, tutasaidika katika maisha yetu. Amen. Wewe ambao umekuwa unataka kufanya kitu na haufanyi, umekuwa ukitaka kufanya project fulani na haujawahi anza, umekuwa ukitaka kufanya jambo fulani na haujafanya, nataka niombe na wewe. Unajua huyu alikuwa anaitwa nani yule ambaye alienda na Abraham? Alikuwa anaitwa nani yule kijana? Lot. Lot hakuwa na imani, hakuwa na imani, lakini imani alifanya kubebewa. Haleluya, haleluya. Kabebewa imani ya kumtoa nyumbani, katoka huko Harani huko kwa imani, imani ya kubebewa na Abraham. Naweza kubebewa imani. Ndio maandiko inasema wengine tutawatoa kwenye moto. Na tunabeba ya imani namna gani? Kwa kuombeana na kusimama pamoja kwa jambo fulani. Hiyo ndio tunasimama na imani kwa wenzetu na wenzetu. Amen. Nasimama kwa imani, kwa imani na wenzetu kwa njia hiyo. Amen. Na inakuwa watu wanasimama kwa imani na wenzao na wanapata. Kwa hivyo nataka wewe ambao uko na jambo ambalo umekuwa unataka kufanya na umekuwa hesitant, haujui utafanya nini, utaanzia wapi. Nataka niombe na wewe Mungu aweze kukuonyesha njia, na wewe ukasimame kwa imani na ukaanze na vilima. Usianze kufukuzana na milima ikiwa haujadili na vilima, haujadili na yale mambo ambao yako within your means. Mtu anzia mahali ambapo anaweza. Kama ni kujenga, huna pesa ya lori zima, angusha mkokoteni hapo, angusha wheelbarrow hapo, yatumawe kidogo, anza kuomba na kumwambia Bwana, sasa nimeanza kujenga, Bwana usiniaibishe, mimi ni mtoto wako, mimi ni mtumishi wako. Namlilia Bwana, angalia nimemwaga material kidogo hapa, Bwana tuma usaidizi, material zipatikane za kutosha. Haleluya. Bwana ni mwaminifu kwa wale ambao wanasimama kwa imani. Maandiko inasema ya kwamba Bwana anapendezwa na watu kama hao. Tuko pamoja. Kwa hivyo nyosha mkono wako ninapoenda kuomba. Uko na jambo ambalo umekuwa ukisukumana nalo na uwanzi na ufanyi, Bwana akusaidie mchana wa leo. Nyosha mkono ninapoenda kuomba. Nyosha tu mkono mahali ulipo, siogope, hiyo ni mambo yako na Mungu ndio unajua kile ambacho unataka. Mimi sitaki kujua, lakini tutakiona. Haleluya, tutakiona. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa sababu uko na neno la kila wakati na wasaa, na neno lako liko hai. Ni neno ambalo umesema kama vile mvua inavyotoka mbinguni na kuleta mazao katika ardhi, ndivyo neno lako lilivyo. Popote pale ambapo umeliachilia linazaa. Na ukasema wewe si mwanadamu ati ukataganya kudanganya. Kasema neno lako liko hai, ni neno linaishi, ni neno linanena na maisha yetu, ni neno linatupatia jibu ya kila jambo katika maisha yetu, ni neno la kutuelekeza wakati ambapo tunaenda kando, linatuelekeza. Ni neno la kutujaza kule ambapo tumepungukiwa katika maisha yetu. Na mchana huu wa leo tunaomba katika jina la Yesu, hilo neno ambao tumelisikia, ambao limeleta imani nyingi kupitia kwa hao ambao wamenyosha mikono yao, ya kwamba kile ambacho wamekuwa hesitant kuweza kufanya na kuanzisha katika maisha yao, wewe Bwana na Mungu utaenda kuwasaidia na wataenda kusimama imara na kusimama kwa imani. Ninaombea katika jina la Yesu, hapo hapo walipo na hiyo hali hiyo hiyo walio nayo, Mungu wetu na Baba yetu, ukawape mwelekeo wa kuanza na vilima wakielekea kwa milima na kuangusha kila mlima ulio mbele yao katika jina la Yesu. Mahali ambapo wanataka kuwafanya jambo, Bwana ukawawezeshe wakaanzie mahali walipo, mahali ambapo umewaweka na ukawapa uwezo wa kuanzia hapo, wakaanzie hapo katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ninawaombea hekima itokao kwako, wakajue mwelekeo na kusudi lako juu ya maisha yao. Ninasimama kinyume kwa kila roho ya fear, kila roho ya doubt, kila roho ambao ni ya kupoteza matumaini na kuona kwamba haitowezekana. Kama ingekuwa namna hiyo katika maisha ya Nuhu, hangekuwa amejenga safina, kwa sababu kila msumari aliyougongelea angekuwa anaangalia mbingu, anauliza, na Bwana, kweli kutakuwa na mafuriko? Lakini ukampa nguvu ya kusimama imara. Nami ninaomba katika jina la Yesu kwa hao ambao wamenyosha mikono, Mungu wetu na Baba yetu, ukawape nguvu na ukawape mamlaka ya kustand the test of time. Mungu wa rehema na neema, lakini mwisho wake wakaone mkono wako juu ya maisha yao. Piganie kila vita, washindanie kila hali, waonekanie Jehova, ili Bwana neno lako lilio hai likawe ni neno limeleta faida kubwa katika maisha yao. Ninakushukuru na kusema ni asante kwa kuwa wewe ni Bwana na Mungu mwaminifu unaosimama na neno lako. Ninaombea hata wale ambao wamekuja katika nyumba yako wakiwa na mahitaji mbalimbali, wengine wamekuja wakiwa ni wagonjwa. Ninasimama na neno la imani na neno la uponyaji ambao umetupatia katika kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa 3, ya kwamba wewe Bwana unatusamehe dhambi na kutuponya magonjwa yote. Ninaomba katika jina la Yesu, yeyote yule ambaye anaugua na anauma katika mwili wake, ninasimama na hiyo neno, kamsamehe dhambi na kumponya magonjwa yote. Neno lako likatimie katika maisha yao katika jina la Yesu. Tunajua kuna wazazi hapa, watoto wao wamekuja nyumbani na watarudi shuleni wakiwa na mahitaji mbalimbali. Wengine wanaweza kuwa wamekwama mahali kwa sababu ya kifedha. Wewe umesema katika Wakorintho wa pili mstari wa 8 kifungu cha 8 na mstari wa 9 ya kwamba wewe ulifanyika maskini ili tuwe matajiri, na ukasema katika Yohana 10:10 ya kwamba wewe ulikuja ili tuwe na uzima na uzima teletele. Ninaomba katika jina la Yesu, wanaopitia hali ngumu, Mungu wetu na Baba yetu, na kila mizigo yote ambayo shetani amewabebesha, umesema tulete mizigo kwako Nawe utatupumzisha. Ninaombea katika jina la Yesu ukawafikie na kuweza kuwahudumia na kuweza kuwatenda mema. Pokea sifa zako na utukufu ni wako. Wale hawajaokoka, Bwana, mkono wako wa wokovu na neno lako la ukombozi likawe ndani ya mioyo yao mpaka kufikia toba. Pokea sifa zako, pokea na utukufu ni wako leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen, amen. Basi nataka tufike hapo. Bwana awabariki sana, Bwana awashindanie, Bwana awabariki, Bwana awaonekanie kwa kila jambo, kwa kuwa yeye ni mwaminifu.